Sana hapa ni kwa DNTV tukupatanga vitu zote trending na usio. Kama ni mgeni kwa channel hii, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion in the comment section below, au sio? Leo tarehe 27 Agosti mwaka wa 2025, Gloria Orwoba ameweza kujifikisha pale Seneti na kuweza kuzuiwa kwa lango la Seneti. Gloria Orwoba alikuwa amekuja akidai kuwa anataka kurudi kazini na ambayo aliweza kutimuliwa miezi ambayo iliweza kupita kwa madai kuwa alikuwa analazimishwa kulala na wakubwa hapo Seneti ili aweze kuendelea na kazi ama kupatiwa vyeti za kufanya jambo fulani na ambalo linahitajika. Gloria Orwoba leo alikuwa amekuja hadi Seneti na akasema kuwa anataka kurudi kazini, lakini askari wameonekana hawamsikizi kwa sababu walipatiwa ruhusa. Wanasema kuwa wamepatiwa ruhusa from above ili waweze kuzuia Gloria Orwoba asiingie pale Seneti.
Court order. Leta court order. Sisi tuko na order. Leta court order. Mimi naenda kazini. Leta court order.
Acha niende hiyo side ingine.
Watoe court order. Yule ananivuta hapa atoe court order. Atoe court order hapa, sitaki mchezo. 3K unakula one month. Ukilala ndani my friend, huu mzae atakutoa. Saa hizi hakuna hizi vita yenu. Hii ni vita 3K ndio inawasumbua hapa nini?
Kwanza umefanya makosa kuweka hiyo nyororo kwa hiyo gari.
Wewe enda mtaa, hizi vita yetu, wewe enda mtaa.
Unaambiwa na nani? Wewe ukiambiwa uende kushika vitu za wenyewe unachukua tu.
This is my, hawa ni mawakili wangu hapa. Toki.
Catherine, niletea gari.
Na sitoki hapa hivi.
Acha ajibambe, acha na yeye na nyororo ajibambe.
Sitoki. Hiyo mumezoea kila mtu mnafikiria nini? Wacha kumsukuma hata mimi. Muache.
We. Usitoke.
What the fuck are they doing?
Weka nyororo mahali yote.
Mr. Piga mtu.
Sio lazima uinue, sio lazima uinue.
Tutapigana. Tutapigana.
Sio lazima uinue.
Mvute, mvute gari. Wewe unasema orders from above. Leta orders tuone. Leta orders tuone. Mimi nimewapa orders zetu. Lagat ko nje. Wale ambao waliua Ojwang wamesimama peke yao. Wewe vuta hii gari, vuta.
Hebu vuta. Vuta, wacha kushtuliwa na hiyo kitu, vuta hiyo.
Usishtuliwe mama, wewe vuta, vuta.
Sime obstruct.
Ime obstruct wapi? You're obstructing me from getting into my workplace. Alafu mnataka kuninyanyasa? Mnataka kuninyanyasa mimi? Ah, vuta wewe bana, weka chain. Hapa tunaenda sisi sote, vuteni. Vuta. Vuta tuende. Vuta tuende. Vuta tuende. Vuta tuende. Vuta kabisa, vuta. Vuta tuende.
Kuinua ni rahisi, kazi ni rahisi, lakini akiwa hapo kazi itakuwa ni mali yako iko hiyo.
Na nikiumia huyo anawapea orders from above, hakuna kitu anajua. Vuta. Vuta gari. Leta order, moja kona order, lete mvute gari. Vuta hii gari hata mimi mnivute. Vuta, mnataka kunivuta, mnataka kuniua, kill me. Vuteni gari. Vuta. Vuta, huyo anasema order akuje, vuteni gari. Vuta gari, muniweke mpaka ndani nayo, vuta. Vuteni gari, niko hapa. Vuta hii gari yangu, vuta. Wapi order za kuvuta gari? Vuta. Huyo anakupa order, anakupatia order gani? Vuteni gari. Nyinyi wanaume, nchi ni ya kila mtu, vuteni gari.
Hata hivyo mtazamaji, Boniface Mwangi leo tarehe 27 Agosti ameweza kufungua chama chake na kuannounce kuwa in 2027 he will be a presidential candidate na ataweza kusimama President of Kenya, kwa sababu anaamini kuwa ana wafuasi wengi na wafuasi wengi wanataka kubadilisha Kenya, na ataweza kuchukua Gen Z pia kwa sababu Gen Z wanataka kubadilisha Kenya na lazima wabadilishe pia ma leaders before waweze kubadilisha Kenya. Mtazamaji, remember to subscribe and also stay tuned. Nataka tumalizie na hii video ya Bonifacemwangi ili tuweze kuona vile mambo itakuwa, au sio?
So, why are we gathered here today? We are gathered here to celebrate the Katiba and to see how it can be fulfilled to the letter. I have selected this great day to announce that I'm going to be running for the President of the Republic of Kenya.
That song is under arrest.
Thank you. Thank you. Thank you. Wakenya kiboko yao. Wakenya kiboko yao. Aye, ye, ye. Asanteni. Sisi ndio dawa yao. And they know it. I deeply love our country, as you do, and like so many before who have sacrificed for us to be here today. From the Mau Mau, the Land and Freedom Army who fought for our country for independence, from the 60s, Pio Gama Pinto, who was killed in 64, Tom Mboya, 69, J.M. Kariuki, in the 80s, Andrew Gosi, and many others who came before us, and the people who met in this same room for many years to fight our new Katiba. The Katiba we have today came through toil, bloodshed, and tears. And now we must work together to ensure that it lives to its spirit.